Karibu mpendwa mtazamaji katika tafakari ya neno la Mungu leo Jumatano katika juma la pili la Majilio, lakini leo tunafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Ambrosi, askofu na mwalimu wa kanisa. Na hivyo leo basi tuna ujumbe mkuu ambao unasema jitie nira ya Kristo, kama alivyofanya Mtakatifu Ambrosi, jitie nira ya Kristo. Tunasoma Injili ya Mathayo sura 11 aya 28 mpaka ya 30 ambayo itatuongoza katika tafakari ya leo, lakini pia na yale ya Mtakatifu Ambrosi. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 11 aya 28 mpaka ya 30. Siku ile Yesu alijibu akasema, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, kama nilivyotangulia kusema, ujumbe wetu mkuu ni jitie nira ya Kristo. Leo Mama Kanisa tumesema anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Ambrosi, askofu na mwalimu wa kanisa. Kristo anasema, njoni kwangu ninyi msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mizigo ya dhambi ndiyo mikubwa ambayo inatukosesha amani. Na mizigo ya dhambi ndiyo mizigo mikubwa kuliko mizigo ya kubeba na mwili, kuliko kuli anayebeba gunia la kilo 100 la mazao mbalimbali. Mizigo ya dhambi ndiyo mikubwa kwa kukosa amani, kuwa watumwa wa shetani. Shetani ndiye ambaye anatutumia kupitia hiyo mizigo. Yesu anasema, njoni kwangu, vaeni nira yangu, maana nira yake ni upole na unyenyekevu wa moyo, uvumilivu mpaka mauti na mauti ya msalaba. Nira yake imejaa wema, fadhili na furaha. Nira ya Kristo inaleta furaha nafsini, sio mwilini bali rohoni. Mtakatifu Ambrosi ambaye alikuwa ni askofu na mwalimu wa kanisa, ambaye alizaliwa pia tarehe mwaka 339 huko Italia, ambaye baba yake pia alikuwa gavana, lakini na yeye akaja kupangwa kuwa gavana katika miji huko. Siku moja mama na dada yake walienda kanisani, akaona watu wanabusu mkono wa askofu, kwamba dada pamoja na mama yake wameenda na Mtakatifu Ambrosi akiwa bado kijana mdogo, akiwa mtoto, na wameona watu wakibusu pete ya askofu kama ilivyo kawaida ya desturi ya Wakatoliki. Na aliporudi akawaambia pia kwamba na wenyewe wabusu mkono wake kwa sababu naye atakuwa askofu. Alisoma akamaliza masomo ya sheria kule Roma, na akiwa na miaka 33 akateuliwa kuwa gavana wa Italia Kaskazini, akaishi Milano. Kimsingi huyu ndiye askofu ambaye ametumikia katika mji wa Milano. Alipofariki askofu Ausenti wa Milano ambaye alikuwa ni mfuasi wa Ario, labda nieleze kidogo mpendwa mtazamaji, nyakati hizi ilikuwa kumetokea uzushi wa Ario. Ario na wafuasi wake walisema Yesu sio Mungu, na hivyo ilibidi mtaguso wa kwanza wa mji wa Nikea uitishwe na Baba Mtakatifu, na wakasema kwamba anayesema kwamba Yesu sio Mungu amelaaniwa, na wakatengeneza kanuni ndefu ya imani ambayo tunaisali siku ya Jumapili, siku na sherehe. Ile kanuni ndefu ambayo inasema unasadiki kwa Mungu mmoja ambaye ameumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa sababu kanuni iliyokuwepo ni kwa ile ndogo tu ya mitume, ambao mitume wenyewe hawakuwa na shida kwamba Yesu ndiye Mungu. Kumbe basi Ario aliacha hawa maaskofu ambao walikuwa bado wafuasi wao wapo na ambao walikuwa ni wazushi, na basi huyu mmojawapo katika ule mji wa Milano alikuwa ni mfuasi wake yule Ario. Na tukikumbuka mwaka 325 ndipo ile mtaguso wa Nikea ukaeleza Yesu ni Mungu, na wakasema amelaaniwa mtu anaendelea kusema Yesu sio Mungu. Kulitokea mtafaruku kati ya wale waliomuunga mkono askofu mfuasi wa Ario na wale waliokuwa wazushi, wale waliokuwa hawamuungi mkono Ario na wale ambao walikuwa wanamuunga mkono Ario. Kulitokea mtafaruku kwa namna hiyo. Ambrosi gavana akaenda kusuluhisha, watulie na kusubiria kupewa askofu. Lakini pale pale mtoto mchanga, mtoto mdogo akalia na kusema Ambrosi ndiye askofu, na watu wote wakaitikia Ambrosi ndiye askofu. Kumbe kutokana na usuluhishi wake Na jinsi alivyoonekana akachaguliwa tangu wakati huo kuwa askofu. Zamani maaskofu alichaguliwa kwa kupendekezwa namna hiyo, lakini huyu Ambrosi alikuwa hata hajabatizwa. Kwa hiyo ameteuliwa kuwa askofu bila kubatizwa, bila kupata sakramenti andamizi, bila ili uwe askofu lazima kwanza uwe shemasi, kwanza uwe umebatizwa, umepata sakramenti ya Ekaristi na kipaimara, alafu pili uwe upate ushemasi, upate upadri daraja ya pili, na daraja ya tatu ndio uaskofu. Lakini zote alikuwa bado ni mwanafunzi wa dini mkatukumeni. Kwa hiyo baadaye alisoma mafundisho ya dini, alibatizwa, akapata daraja ya ushemasi na upadre na uaskofu tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 374. Aligawa mali zake kwa maskini. Alianza kusoma maandiko matakatifu, neno la Mungu, pia mafundisho ya mababa wa kanisa, hasa Mtakatifu Agustino aliyekuwa askofu na mwalimu wa kanisa. Ambrosi alihubiri kifupi kwa mamlaka na ujasiri. Kifupi kwa mamlaka na ujasiri. Neno liliongoa wengi, alibatiza maelfu ya watu, alisali sana na kufunga sana kwa kujinyima. Muda wa usiku alitumia kusoma maandiko na kuandika vitabu. Ndio maana ni mwalimu wa kanisa, inamaanisha na mafundisho yanayotufundisha sisi kwenye mambo ya kimungu. Kaisari Theodori aliamuru watu walioasi Tesalonike 7,000 wauawe, na wakauawa kweli. Ambrosi alisikitika sana kwa sababu lengo lake lilikuwa ni kuokoa roho. Na kwa kuwa basi Kaisari alikuwa ni Mkristo Mkatoliki, na tukumbuke kwamba wakati ule hapakuwa na madhehebu mengine, maana ni karne ya 4. Madhehebu yamekuja kuanza karne ya 16 mwaka 1500 kwa kuondoka kwa Martin Luther. Kwa zamani ilikuwa ni kanisa moja tu hilo hilo liloshikamana, na kwa namna hiyo Kaisari akaja kanisani, Theodori askofu akatoka kwenda mlangoni kwenda kumlaki na kumzuia kuingia kanisani kwa sababu ananuka damu. Alikuwa na jasiri wa kumwambia mtu kwamba wewe ni mwovu, hustahili kuingia kanisani kwa sababu unanuka damu. Na Kaisari akaomba msamaha na kumwambia, mbona Daudi alihurumiwa na akaweza kuendelea? Huyu Askofu Ambrosi akamwambia, kama umeamua kumfuata Daudi katika dhambi zake, katika mauaji, tukikumbuka Daudi alimuua Uria kwa sababu ya mkewe Bathsheba, basi naye akamwambia mfuate pia Daudi katika toba yake. Theodori akatubu. Kwa hiyo akawa amemfuata Daudi katika, kama amemfuata katika mauaji, amemfuata na katika toba, na hatimaye akaruhusiwa kuingia kanisani, lakini ameungama dhambi zake na amesamehewa na kuonjeshwa huruma ya Mungu kwamba asirudie tena kuangamiza watu kwa sababu yeye sio Mungu. Na hivyo basi askofu huyu amefanya kazi kubwa, ni mwalimu mzuri wa kanisa, alijivika nira ya Kristo na akajivalisha unyenyekevu, upole, ndio maana akagawa mali zake kwa maskini, akalihudumia kanisa, na hivyo kwa kanisa hilo likamstahilisha kuingia katika ufalme wa Mwenyezi Mungu. Tumwombe Mtakatifu Ambrosi ambaye yeye alifanya kazi yake vizuri, tuwe watakatifu kama yeye mwenyewe alivyo mtakatifu na aliyejivika nira ya Kristo. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.